Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi qassa lana min ayatihi ajaba wa afadana bitawfiqihi irshadan wa adaba wa ja'ala alqur'ana dafi'an 'anna maqtan wa ghadaba anzalahu hudan wa rahmatan wa wa'idan wa ruhba wa arsala fina rasulan kariman nujaba atla'ahu 'ala alhaqa'iqi fafaqa akhahu wa aba. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan takunu linnajati sababa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu almujtaba ashraful bariyati hasaba wa atharuhum nasaba. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sadatin nujaba wa ala alihi wa ashabihi ulituqa warraghba. Amma ba'd, hadhirun, meza kuu pamoja na waumini wote tuliohudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa jukumu hili ambalo limenipita kimo, ukizingatia uwanja namna ulivyo na ukiyazingatia maneno ya yule fundi mmoja aliyesema, waznil kalama idha nataqta fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutqu. Maneno haya kama yatakuwa yanaishi kwenye kichwa cha mtu yoyote mwenye akili timamu, basi hawezi kutamani kusema, kwa sababu fundi anatuambia waznil kalama idha nataqta, yapime maneno unapotamka, yaweke katika grama zote. Unataka kusema nini? Unataka kumwambia nani? Kwa faida gani? Kwa nini useme? Lakini kama si hivyo, fa innama tubdi uyuba dhawil uyubi an-nutqu, si vinginevyo kinachodhihirisha dosari za wenye dosari zao ni matamshi. Yaani ukizungumza tu watu wanajua, ah, huyu ana akili timamu. Ukizungumza tu watu wanajua, ah, yani huyu ndo kasema haya. Kwa hiyo nimepewa jukumu gumu ukiishi na haya maneno. MC amenitaka nizungumze na Waislamu, na sio na Waislamu tu, bali tuzungumze na waumini. Maana Uislamu cheo, lakini waumini ni cheo kikuu. Na sisi tuliokuwa hapa tume advance, tumekuwa Waislamu alafu tumekuwa waumini. Sallu ala Taha. Na nitumie fursa hii nisiseme yangu, niseme maneno ya Allah tabaraka wa taala yaliyo ndani ya sura ya 5 aya ya 105, 5 105 Qur'an. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sadaqallahu alazim.
Leo tuishi na hii aya. Allah tabaraka wa taala anazungumza na waumini, anatueleza waumini. Kama nilivyotangulia kusema, uumini ni cheo kikuu. Ukishakuwa muumini, maana yake wewe umekata tiketi ya kuendea peponi. Sio nafasi ya mchezo uumini. Wapo watu wengine wanafika mahala pa kujidharau, ukimuuliza sasa, mimi muumini tu katika msikiti ule, mimi muumini tu. Uumini ni cheo kikubwa, na kama tulikuwa hatujui, ndio tuchukue faida hapa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ukiitwa muumini maana yake wewe nafasi yako ni kubwa, lakini wewe mwenyewe unafahamu kama nafasi yako ni kubwa muumini wewe? Na ukitaka kujua hilo, rudi katika Hujurat 14 kabla hatujaangalia hapo. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum ila akhir. Ile nafaru min bani Asad, kikundi fulani cha Banu Asad kilikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kutangaza imani yao. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu amanna, sisi tumeshaamini tayari. Eti kwa kuwa wametamka shahada tayari wao wanaona wameshakuwa waumini. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu amanna. Allah anateremsha aya, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hao, qul lam tu'minu, waambie bado nyinyi hamjakuwa waumini, walakin qulu aslamna, lakini semeni kuwa tumesilimu tu, kwa sababu walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, bado imani haijathibiti katika nyoyo zenu, hamjafanya jambo lolote linalotafsiri imani zenu, mnajitangaza vipi kwamba ninyi mmeamini? Sasa sisi ambao tunaswali, tunafunga, tunaamini malaika, tunaamini Qur'ani, Allah na mtume wake, lakini nyongeza ya mambo tunakusanyika katika viwanja vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyokusanyika sisi, imani yetu ni kubwa. Sasa kama tumekuwa wakubwa katika imani, Allah anaongea na sisi hapa na si wengineo, wanatuambia ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Anatuita kwa ya unida, enyi mliyemwamini Mungu, waumini, alaikum anfusakum, nyinyi pambaneni na nafsi zenu. Yani kwa lugha ya haraka haraka tupate kuelewana, alaikum anfusakum, jukumu kubwa mulilokuwa nalo ili mpate kufanikiwa katika maisha yenu ya dunia, maisha yenu ya kaburini, maisha yenu ya akhera, jukumu lenu nyinyi kupambana na nafsi zenu. Alaikum anfusakum, pambaneni na nafsi zenu. Mkifanikiwa katika hilo, la yadhurukum man dhalla idha htadaitum, hawezi kukudhuruni mpotevu yoyote, muda wa kuwa ninyi wenyewe mmefanikiwa kupambana nafsi zenu mpaka mkaongoka. Kwa mfano, si tunasema Ibilisi kapotea? Basi huyo Ibilisi nyinyi mnaweza mkamshinda muda wa kuwa mmepambana na nafsi zenu. Lakini mkiziachilia nafsi zenu mkashindwa kudhibiti, zikawapeleka nafsi, mkaongozwa na nafsi, mmepata matatizo makubwa. Allah hataki waumini wapate matatizo, anawaita ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi mliyemwamini Allah, pambaneni na nafsi zenu. Hizi nafsi hizi ndio zinamfanya mmoja wetu yupo hapa katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huku anaitikia wito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini huku anachati na nyumba ndogo.
Haya ni matatizo ya nafsi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, japo wanachuoni wanasema, wataalamu wa hadithi wanaisema hadithi hii kuwa ni dhaifu. Mtume anasema aada aduwika nafsuka allati baina jambaika, mchawi mkubwa katika wale maadui wako, kama unahesabu na maadui, adui wako mkubwa ni nafsi yako. Hiyo nafsi ambayo ipo katika ubavu wako, ukienda chooni unayo, ukiingia msikitini unayo, popote unapokwenda unayo. Huyu ndio mbaya wako mkubwa katika maadui zako. Wale bibi zako kule kijijini kuwasingizia kwamba ni maadui zako, wanakuroga, wanafanyaje, wale unawaonea tu kutafuta sababu ya kutokuwasaidia basi, lakini adui wako mkubwa ni nafsi yako. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum. Na si hiyo, ukirudi katika 66 aya ya 6 Qur'an, Allah tabaraka wa taala anaendelea kuongea na waumini, ndo sisi, anaongea na waumini, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yani nyie mliyemwamini Mwenyezi Mungu, pambaneni na nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za ahali zenu. Anaanza mke na watoto na kuendelea, ndo tafsiri nyepesi. Pambaneni muhakikishe mnanusurika na moto wa Jahannam. Ukizikusanya hizi aya ukakaa nazo chini vizuri, utaona kwamba Allah tabaraka wa taala anatuashiria waumini kwamba sisi tuna uwezo wa kupambana na Ibilisi tukamshinda, lakini nafsi zetu zinaweza zikatuangamiza. Nafsi ndo zinazotufanya waumini wa msikiti huu na waumini wa msikiti ule wasiseme. Hizi ni nafsi, sio gomba la sheitani, si kweli, sio Ibilisi huyu. Kwa sababu ipo riwaya kwamba siku moja aliulizwa Ibilisi alayhi laana, man takhafu min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faqal man yadumu ala tahara. Ipo riwaya tunaambiwa kwamba Ibilisi siku moja aliulizwa kwamba wewe Ibilisi, na kiburi chako katika umma wa Muhammad unamuogopa nani? Akasema katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi ninamuogopa mtu ambaye anadumu na udhu. Sasa watu wanayeswali si ndio wanatawadha kutwa mara tano, si ndio hivyo? Kama hawa wanatawadha kutwa mara tano, maana yake wanakuwa na udhu muda wote. Ngumi zinazoanguka misikitini anasababisha nani? Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, enyi mliomwamini Allah, pambaneni na nafsi zenu. Kwa hiyo ukisikia mtiti misikitini umeanguka, wameuangusha mtiti watu waliyeswali, maana yake mtiti huo chanzo chake ni nafsi za waumini wanayeswali katika msikiti huo. Nafsi zao zimekuwa mbaya, hawajazishinda, hatimaye zimewashinda, ndio unasikia ngumi kwa waumini. Allah anaturudisha, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, nyie mliomwamini Mungu msifanye mambo ya ajabu ajabu, pambaneni na nafsi zenu. Ndio yule Abdullah al-Alawi amesema maneno ambayo tunayanukuu, anasema ta'arraf an-nafsa wala ta'man ghawailaha fan-nafsu akhbathu min 70 shaytana. Anasema ifuatilie nafsi, ta'arraf an-nafsa. Hiyo fiili hiyo kwa mujibu wa wizani wake tufidu al-qara nini at-taklif. Ta'arraf an-nafsa, pambana katika kuifuatilia nafsi, weka chini ifuatilie tu nafsi. Fasema wala ta'man ghawailaha, wala usije ukajiaminisha na vitimbi vya nafsi. Yani usije ukajiona kwa mfano umevaa koti kama hivi na kanzu na unaingia msikitini ukajua kwamba nafsi itakuacha hata siku moja. Yani nafsi inadili na wewe muda wote kuhakikisha kwamba inakuamrisha mabaya. Sasa Allah anatuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum, ninyi mliomwamini Allah pambaneni na nafsi zenu. Hizo nafsi ndizo zinazokufanyeni ndani ya Ramadhani mnashushiana bakora misikitini kwa sababu ya koko ya tende. Ni nafsi tu, sio jambo lingine. Kwa sababu si hadithi imethibiti kwamba ukiingia mwezi wa Ramadhani ibilisi anafungwa, si ndio hivyo mabwana?
Na milango ya moto inafanya nini? Inafungwa, si ndio hivyo? Sasa zile bakora za misikitini mwezi wa Ramadhani, zile kashfa za maimamu na waumini wao zinatengenezwa na nani? Na Ibilisi mwenyewe kafungwa. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha hatadaitum. Hawezi kukupotezeni ninyi mpotevu yoyote muda wa kuwa mmepambana na nafsi zenu. Hata hizi maulidi hizi, wale wapinga maulidi hawatuwezi muda wa kuwa sisi wenyewe tumepambana na nafsi zetu, kwa sababu hawezi kuja hata wahabi mmoja kwenye uwanja huu akaja akazima maiki hapa kwamba msiseme maulidi hayafai, haji. Lakini ndio wewe unapewa taarifa ya maulidi unalala nyumbani kwenu. Lakini ndio wewe unatakiwa uchangie maulidi, uchangie, japokuwa unajifanya ni mfuasi wa maulidi, pengine na mzigo unao vile vile. Ya ayyuhalladhina amanu alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha hatadaitum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tunasemaga kule katika mambo yetu, nufusu wa shaitanu adau, nufusu wa shaitanu adau, baidina linakuna suada, baidina linakuna suada. Usemeni ilahi ilahi ya ilahi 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 ya ilahi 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 ya ilahi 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 ya ilahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.